Samia! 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 CCM oye! Tutapewa kura kwa sababu kazi tumefanya tuliyopewa. Tunacho cha kuambia Watanzania na serikali ya CCM. Leo nitawapa elimu nyingine ndogo sana. CCM inaongozwa na mifumo imara na thabiti. CCM sio chama cha mtu mmoja, ni chama cha Watanzania wote, na ndio maana yoyote anaweza kuwa yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nani aliwahi kuwaza kijana mdogo kama mimi niwe mwenezi wa chama kikubwa kama hiki Afrika na duniani? Nani aliwaza? Maana yake hiki chama kinaangalia mtu yoyote mwenye sifa, kinampa fursa. Hakina ukabila, hakina udini, hakina ukanda. Hii ndio CCM. Vyama vingine wanaangalia nani anatokea mkoa gani, nani ni nani, na wakishindwana wanapelekana mahakamani. Uongo kweli? Wapo mahakamani, hawapo? Wengine wanatusingizia CCM, oh, CCM imetupeleka mahakamani. Hatujapeleka mtu mahakamani, wameshtakiana wenyewe kwa mambo yao wenyewe, wala hayatuhusu. Na jirani akigombana, chukua jembe ukafanye nini? Wala hatuingilii magomvi yao, wamalizane wenyewe huko. Sisi tumeapa kulinda ilani, kulinda nchi, kuleta maendeleo, na ndio kazi tunayoifanya. Na tukija hapa hatuna muda sisi wa kusema sema mtu. Tunachosema, tuliahidi maji, maji yanakuja. Uongo kweli? Tuliahidi barabara zinajengwa. Uongo kweli? Na tunasema leo hapa chama kinakwenda kuisimamia serikali yake kikamilifu, kipeleke huduma bora kwa wananchi wake. Ndiyo kazi tunayoifanya hapa. Hatuna muda na kujadili ajenda za watu. Sasa duniani vichekesho haviishi, vichekesho vipo kila siku. Leo nilikuwa nasoma mitandao, jana nimesema nikiwa Maswa, nimesema natamani mdahalo aje Heche akae hapa, Tundu Lissu akae hapa na mimi niwepo hapa, tuanze mdahalo mimi na wao, tuone nini kinatokea. Mitandao yote huko duniani wasa muone mwenezi hawezi mwenezi. Chama kimekosa sera, kinaanza kumjadili mwenezi badala ya kusema kitafanyia nini taifa. Hiki ni chama au ni sakosi hii? Chama kinajadili mipango, kinajadili sera, kinajadili namna ya kutoa taifa hapa kwenda pale, kuboresha maisha ya watu. Sasa ndugu zetu wamekosa ajenda, kuanzia kiongozi wa juu mpaka wa chini, wote leo wanamjadili mwenezi, huyu mwenezi, huyu mwenezi, huyu mwenezi. Mwenezi wa chama dume anasema kazi ifanye nini? Wao waache waendelee na mijadala huko, tutakutana 30 tunapopiga tena mtu. Uchaguzi ukifika hatuna muda wa kupoteza. Tunakwenda kuwaeleza Watanzania kazi tulizoahidi ndani ya ilani na kazi ambazo zimekamilika kuelekea hiyo 2030. Hatuko hapa kufurahishana, na ndio maana kwenye uzembe chama kitachukua hatua mara moja bila kuangalia rangi ya mtu, umri wala cheo chake. Ukiharibu utashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu hapo hapo. Ukifanya vizuri utapongezwa. Ukitaka chama wananchi wakichukie na wewe umesababisha, utaondoka. Chama kitaisimamia serikali. Hatuwezi kukaa tunaogopa ogopa. Hatuwezi kukaa tunaoneana huruma kwenye uzembe. Huwezi kulipwa mshahara na serikali ya Chama cha Mapinduzi ukashindwa kutimiza wajibu, chama kikakuacha, kitakuchukulia hatua, kwa sababu wewe utachonganisha wananchi na chama chao na serikali yao. Kwa hiyo ujumbe huu uende kwa watumishi wa umma nchi nzima kwamba kila aliyepewa dhamana atimize wajibu wake kikamilifu, ili usije kulialia na kunung'unika kwamba unaonewa, kumbe unalipwa kodi za wananchi, umeajiriwa na hautimizi wajibu. Tutakuchukulia hatua mara moja.
Wala hatuna muda wa kuhangaika navyo kwamba we sijui baba anatuliza mambo. Uongo kweli? Wangapi tunakubaliana punga mkono kwamba mambo yanatulizwa? Hiyo ndio kazi ya baba, na baba sio mwingine, ni Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine, au nisiwaambie tu, unajua hawa wengine leseni zao ni za kuendesha pikipiki. Sisi tunaendesha malori makubwa na mabasi ya abiria, tuna uzoefu wa miaka mingi. Hawa ukiwapa pikipiki tu wanayumba hivi, ukiwapa gari si wanaangusha? Na nyinyi mnataka muwape gari? Hapana, waendeshe tu pikipiki huko, waendelee kujifunza na baskeli. Waendeshe baskeli na pikipiki. Kazi ya kuongoza nchi, wamwache dereva mwenye uzoefu mkubwa wa kuongoza nchi, na huyo dereva anapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na siasa hii niwaambie leo, na wapinzani mpo hapa najua, siasa ni sayansi, siasa ni hesabu, siasa haihitaji hasira, siasa inahitaji maarifa na akili nyingi, wala usitumie mdomo mwingi. Sisi tunajua Lagangabilili kata ile inawapiga kura labda wako 200,000, wana CCM tupo 50,000. Okay, tuna mabalozi wangapi? Kura zetu tayari tunazo za uhakika. Tuanze twende chumba kwa chumba kutafuta ambazo hatuna uhakika. Mtaji tunao, tunaongeza ongeza tu tushinde. Ni hesabu tu. We huna balozi unataka ushinde kata, ndugu yangu. Huna balozi unataka ubunge, wapi? Kwenye urais huko ndo usiguse kabisa. Yaani ukimchukua Zitto Kabwe umweke hapa, umchukue mzee wa Ubwabwa wa Chauma umweke hapa, umchukue Lissu umweke hapa, umchukue na Dr. Samia jemedari umweke pale. We ukiangalia tu rais nani pale? Yaani kuna haja ya kuhangaika? Hata lugha ya rais, yani kauli ya rais, hata anapozungumza unasema kweli huyu anaongea kama rais. Na mama anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Watanzania tulinde amani yetu, tulinde maendeleo yetu, tufanye kazi kwa bidii, tuwe wamoja, tuipende nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Wakija wengine, koma, pambana, huyu hafai kuwa rais, huyu hapana, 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 hapana. Busara, hekima zinamuongoza kiongozi. Uongo kweli? Lakini matusi, mnajua watu wanaotukana matusi nyinyi, uongo kweli? CCM utasikia kinasema lindeni amani, dumisheni umoja, shikamaneni, tufanye kazi. Ndiyo CCM, na inasema tulinde haki za watu wetu. Chama cha Mapinduzi peke yake ndio kinaongelea maneno ya busara mazuri ya kuunganisha nchi. Hawa wengine vipi? Mtu anaweza akakaa jukwani akaruka na sarakasi, afu kesho anataka ubunge. Jambo la nne, mtu yoyote asije hapa akakwambia uandamane eti ufanye vurugu. Kataa, mwambie hilo kosa sifanyi nini? Sifanyi. Kataa kabisa. Mwambie kama unataka wewe kuwa mbele na mke wako na watoto wako, alafu mimi na mke wangu tuwe nyuma yenu, nyinyi muwe mbele. Akikubali na we nenda, akikataa nenda kachukue jembe kalime, au endelea kutafuta watoto wengine.